Okay. Ladies and gentlemen, hii hapa ni kitu nyingine mpya kabisa. Naitambulisha kwako licha ya kwamba Wasafi Media wameichapisha kupitia kurasa za YouTube, lakini kutokana na copyright ground imetolewa hiyo ngoma inaitwa Isabella. Lakini awali ya yote basi utaipata kupitia Wasafi Media kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa mida ya saa 3:30 usiku, na marudio ni Jumatatu hadi Ijumaa saa 4 kamili asubuhi kupitia Wasafi TV. Lakini katika kurasa za YouTube basi imeweza kutolewa kutokana na copyright ground. Hebu tuachane hilo la copyright ground, tuachane na yote basi. Mimi jukumu zima ni kuhakikisha ninakupatia burudani nzuri kabisa ya Kitelemundo. Allah. Ebana, kama ndo kwanza unaungana nasi hapa ni mimi Enoch. Hapa nazungumzia Isabella. Hii series iliweza kutamba zaidi kipindi hiko. Ni hatari. Unaweza ukipata kupitia YouTube, kupitia kurasa za Tino Veles, ndio wahusika wakuu. Na filamu hii bana inahusiana na historia, lakini vile vile bado inajumuika pia katika romance, na director anaitwa Jody Freddy, na uhalisia wa kazi umefanyika kwa lugha ya Kihispania ama Spanish, na lugha ambayo imetumika ni Spanish, lafuzi moja inaitwa malaria. Kwa namna moja ama nyingine niweze tu kusema ya kwamba ziko jumla ya season 3 na kuna namba episode 39, na moja kwa moja basi filamu hii imeanza Septemba 10, 2012 mpaka Disemba 1, 2014. Isabella. Hii ni filamu bomba zaidi ya noma, yani ni fire on the moss. Hatari. Basi ikiwa ndo kwanza unaungana nasi, hebu naomba unisikilize kwa makini uweze kufahamu kinachozungumziwa katika Isabella. Ewana, filamu hii ya Isabella, Montalbani anakuja kuishi katika mji wa mbali kutoka mji ambao uwepo wake pekee utawekwa ndugu watatu na watakuwa na mzozo, ambaye ni Anibal, kuna Sergio na kuna Daniel, ambaye atampenda mwanamke huyo na atalazimika kuchagua mmoja ampendaye sana katika ardhi ya poli. Katika ardhi ya poli nazungumzia maeneo ya vichaka zaidi ya hatari, kwamba mambo yanavyozidi kwenda, lakini iko hivi. Filamu hii ya Isabella, Antulo na Ampalo wanatamani kumpata Danieli. Wametafuta mchana na usiku kumtafuta Danieli, lakini hawajafanikiwa. Sabino alimwokoa Danieli na kumponya jeraha lililosababishwa na risasi. Isabella anahisi hatia juu ya hali ya Danieli, wakati ataweza kumpata hawezi kupiga hamu ya kujitoa kwake Isabel. Hapa ni filamu bomba zaidi ya noma. Ibana, inaandikwa Isabel, sio Isabella. Isabel hii inaandikwa hivyo kwa lugha ya Kispanish, Kihispania. Na filamu hii kama nilivyokuambia ina season 3. Season ya kwanza ilitoka 2012, season ya pili ilitoka 2013, season ya 4 ilitoka 2014. Lakini vile vile basi naomba sasa unaweze kunisikiliza kwa uridadi wa hali ya juu ili tuweze kufahamu kwa uzuri zaidi. Bana, hii hapa Isabel ni lugha ya Kihispania yenye moja kati ambayo ilikuwa ikirushwa kupitia television moja ya Tinovelas. Mfululizo huu uliendana na msingi ya kuwa matangazo ya moja kwa moja kuanzia episode ya kwanza hadi huko 39 kupitia mwaka 2013. Lakini Sumalat aliyeigiza kwa jina la Isabella, Sumalat ni jina lake halisi, ambaye anakuwa na jukumu kubwa ama mpenzi mwingine, mpenzi wake anaitwa Oni Krishnani, ameigiza kupitia jina hilo Balachandra Menon. Mmoja ya wateja wake Uni Ametumika kwa maridadi, uzuri na utajiri wake huko Singapore. Amepokea kwa ustawi wa dada yake na familia yake na bachelor hata katika miaka 40, ambako matatizo kadhaa ya kifamilia kama baba yake Abi amekufa, mama yake Meg, lakini vile vile amekuwa mlevi na kaka yake Tony amepata ugonjwa wa akili. Yeye anakuwa breadwinner peke yake katika familia yake. Nedimundi Venu mara yake anashauriwa pia yeye kuwa na namna ya kuweza kuingia na mahusiano na Unni Krishnan. Baada ya msimu huo, Unni anarudi makazini na Isabella ambako ilo eneo walimuita African Bella. Alisubiriwa kwa ajili ya kurudi kwake, arudi kwenye msimu kadhaa, walamkini wakati alikataa kukubali kwake kama maisha yake mpenzi wake alikubali ya kuwa yote kwa yote yanayotokea katika familia yake, ikiwa uhaba wa pesa. Unni Krishnan anaamua kutumia maisha yake aliyobaki kwa Isabella, walamkini katika kufika huko ana maumivu makali ya mshangao kusubiri kwa ajili yake, lakini Bella analishwa uchungu juu ya kuwa mpweke, matatizo ya kifamilia, na wanaamua kuachana. Anaamua kuondoka kutoka maisha yote ambayo ameweza kupitia. Unni anajua habari saddest kutoka mashuhuri wake tu kwa uzuri jinsi ambavyo alikuwa ametarajia kumpokea Unni. Lakini moja kati ya mara nyingine tena ambapo anatupa masikio mbali na kukutana tena na Bella, na hapo basi wanaanza safari yao upya ya mapenzi na vingine vingi ambavyo vinaendelea kupitia filamu hii hapa ya Isabel. Kama nilivyotoka kuambia hapo awali, unaipata kupitia Tino Villes, lakini this time around Wasafi Media pia wanaitangaza filamu hii hapa na wanaitizama kwa uzuri kupitia chaneli nambari 296 kwa watumiaji wa DStv Wasafi Media. Bwana, hii hapa series tamthilia inabamba zaidi ya noma, na kupitia Wasafi Media nikudokezee tu ya kwamba wamesema ya kuwa itakuwa ikirushwa kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa saa 3:30 usiku. Kwa watumiaji wa Azam ni chaneli 411, kwa watumiaji wa DStv 296, Zuku chaneli nambari 28, Star Times chaneli nambari 444 kwa watumiaji wa Dish, chaneli 333 kwa watumiaji wa Antenna. Okay. Yapo tunaita Isabel, moja kati ya filamu bomba zaidi ya noma atale. Naomba nikutajie wahusika walioigiza katika filamu hii, majina yao halisi. Kuna hapa anaitwa Mike Dajan, ameigiza kupitia filamu hii hapa anaitwa Isabella. Kuna Lodolifo Sancho katika filamu hii ameigiza kwa Ferdinand. Kuna Pablo Delco ameigiza kama Enly. Kuna Balabala Leni ameigiza kama Joani. Kuna Guinness Garcia ameigiza kama Juan Pacheco. Kuna Pedro ameigiza kama Alfonso. Kuna Lamon ameigiza kama Gonzalo. Kuna Pele ameigiza kama Gutiele. Kuna Clara Sanchi ameigiza kama Isabella of Portugal, Queen of Costa. Humo kuna Isabella wengi kumbe. Kuna hapa anaitwa Alfonso ameigiza kama malkia wa Australia, jina lake halisi anaitwa Victor Arias. Kuna hapa anaitwa Gonzalo Fernandez, anaitwa jina lake halisi Sergio. Kuna Beltran de la Cueva ameigiza kama jina hilo hilo, lakini yeye anaitwa William Miller. Kuna Beatrice de Bodla anaitwa hilo jina katika uigizaji, lakini yeye anaitwa Anna. Kuna yeye hapa ameigiza kwa jina la Andres, ila yeye anaitwa Jordi. Kuna Diego ameigiza jina hilo, lakini yeye anaitwa Juan. Kuna Joanna ameigiza kwa jina hilo, yeye anaitwa Carmen. Kuna John 2 ameigiza kwa jina hilo, yeye anaitwa Jordi. Kuna Afonso, yeye anaitwa Danieli, ila ameigiza Afonso. Kuna Pedro Gilon ameigiza kama Sisa. Pedro ndio jina ambalo ameigiza, lakini jina lake anaitwa Sisa. Kuna Clara jina lake anaitwa Monica. Kuna Malia jina lake anaitwa Estla. Kuna Mensia jina lake anaitwa Maldel. Kuna Pedro jina lake anaitwa Andres. Kuna Alonso jina lake anaitwa Nacho. Kuna Alfonso jina lake anaitwa Arturo.
Kuna Pedro de Peralta, jina lake anaitwa Ernesto Elias. Kuna Giacomo Antonio, jina lake anaitwa Fernando. Kuna Diego Pacheco, jina lake anaitwa Javier. Kuna Christopher Columbus, jina lake anaitwa Julio Mancris. Kuna Beatrice Galinda, jina lake anaitwa Lydia Miranda. Kuna Boldi Delito, jina lake anaitwa Alex Maltese. Kuna Rodrigo Ponce de Leon, jina lake anaitwa Fernando Soto. Kuna Archa Al Ola, jina lake anaitwa Alicia. Kuna Eliza Gari, jina lake anaitwa Javier Mola. Hii filamu ni noma zaidi ya noma. Naomba niweze kuishia hapo katika filamu hii makini zaidi ya kwamba hatari zaidi ya noma. E bana, kubwa zaidi nami niseme asante, asante sana. Endelea kunisikiliza kupitia mimi Enoch, na usiache kuweza kusubscribe, nami nasema bye bye.